Habari mtazamaji wa Aggrey Media, uweze kujipatia habari kemkem zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau siasa. Basi usisahau kusubscribe, like na comment YouTube account yetu iliweza kuiwezesha wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zinazokujia hapa Aggrey Media. Ukienda pale kwenye ukanda wa YouTube una search Aggrey Media kwa herufi kubwa, lakini pia kabla ya chochote utakutana na habari kemkem zilizojiri. Basi enda kwenye sehemu ya upande wa kushoto wa juu kabisa kuna kamkono like, lakini pia kuna alama ya kengele. Basi utakuwa umesubscribe na kuiwezesha kuwa ni miongoni mwa mashabiki lakini pia watazamaji wa Aggrey Media. Bila kusahau pia una play video yako ili kuweza kuview kuwa mtu wa kwanza ambaye umeweza kuitazama video yetu pendwa, lakini pia kutazama habari yetu ambayo tumeweza kuirusha katika ukanda huo wa YouTube. Leo hii tuna habari kemkem zajiri katika ukanda wa kimichezo. Basi kaa nami mwanzo hadi mwisho niweze kusimulia nini ambacho kimejiri, kwa sababu tunajua hapo jana dirisha dogo la usajili kutoka hapa Tanzania bara limeweza kufungwa majira ya saa 5:59, lakini pia Taifa Stars Tanzania imeweza kupangwa Group B kwenye michuano ile ya Kombe la Afrika maarufu kama CHAN kwa wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani. Basi timu ya taifa imeweza kupangwa Group B. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kusimulia nini ambacho kimejiri. Je, Taifa Stars imeweza kupangwa na nani? Lakini pia kwenye pale dirisha dogo la usajili ni timu gani, timu ipi ambayo imeweza kukamilisha usajili mara baada ya dirisha hili kufungwa? Tuanze na stori inayohusu klabu ya Yanga. Hapo jana imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji mmoja kutoka DRC Congo akitokea katika klabu ya AS Vita. Huyu anaitwa Jonathan Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo ametokea klabu ya AS Vita. Basi jana ameweza kutambulishwa rasmi kwenye akaunti zote za Young Africans kama ni mchezaji wao waweza kumsajili katika dirisha hili dogo. Lakini pia bila kusahau Israel Patrick Mwenda, mara baada ya mwanzo tuweza kuambiwa bwana ameweza kuchukuliwa kwa mkopo kutoka Singida Black Stars, lakini baadaye Young Africans waliweza kutengua taarifa na kuweza kusema bwana wamemnunua moja kwa moja kijana Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo klabu ya Yanga jana imeweza kukamilisha usajili, hukumaliza usajili wake wa dirisha dogo kumsajili winga kutoka kule AS Vita pamoja na Israel Patrick Mwenda kwenye usajili wake wa hapa Januari. Lakini kwa upande wa pili wale watani wao Simba Sport Club wao hawajafanya usajili wowote katika dirisha hili dogo la usajili. Wao wanaamini kikosi ambacho usajili kwa dirisha kubwa basi kinatosha kuweza kuiwezesha kikosi hicho kumaliza katika msimu huu, huenda wakawa na mafanikio makubwa kwa sababu Fadlu Davids kile ambacho wamekionyesha katika duru la kwanza la NBC, lakini pia katika michuano ya kimataifa basi inatosha kwa wachezaji hao kuweza kumudu katika mzunguko huu wa pili, lakini pia katika michuano kadhaa kadhaa ya kimataifa. Lakini kwa upande wa Yanga wao wamesajili wachezaji wawili bana, msajili fullback wa kulia, lakini pia wamesajili winga ambaye ana uwezo tena wa kucheza katika mshambuliaji wa kati Jonathan Ikangalombo. Huyu jamaa anatokea AS Vita Club, lakini naambiwa bwana alikuwa pacha wa Elie Mpanzu pale katika kikosi cha Simba. Huyu anaitwa Elie Mpanzu au wenyewe wa Kongo wanamuita Elie Mpanzu. Basi hao walikuwa ni mapacha, mmoja akitokea kushoto mwingine anatokea kulia. Basi pacha mmoja ameenda Simba, pacha mmoja ameenda klabu ya Yanga. Basi kwa upande wa tetesi za usajili tuishie hapo, lakini tutue katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Hapo jana kulikuwa kunaendelea zile draw za makundi ya kucheza michuano ya CHAN ambayo inatarajiwa kucheza katika mwezi Agosti mara baada ya kupelekwa mbele. Mwanzoni tulikuwa tunaambiwa inaanza mwezi Februari, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF imeweza kupeleka mbele mashindano hayo, lakini draw imeweza kupangwa hapo jana katika nchi ya Kenya na kuiwezesha kutoka magrupu manne. Group A inasoma kwamba Kenya ambao ni wenyeji, ni miongoni mwa wenyeji wa michuano hii. Kenya wamepangwa group A pamoja na vigogo kama Morocco, Angola, DR Congo pamoja na Zambia. Naweza kusema Kenya bwana wamegeukia kuna mikono migumu kweli kweli, kwa sababu wanakutana vigogo kweli kweli, Morocco, Angola, DR Congo pamoja na Zambia. Lakini Group B, wenyeji wengine Tanzania wenyewe wameweza kupangwa katika Group B pamoja na timu za taifa kama vile Madagascar, Mauritania, Burkina Faso pamoja na Jamhuri ya Kati. Unaweza kuona Taifa Stars imeweza kupangwa Group B pamoja na Madagascar, Mauritania, Burkina Faso pamoja na Jamhuri ya Kati. Lakini Group C nchi kadhaa zimeweza kupangwa, lakini pia Uganda kama ni mwenyeji tena mwingine ameweza kupangwa Group C pamoja na timu za taifa kama Niger pamoja na Guinea. Lakini timu mbili zitaingizwa baadaye mara baada ya kukamilisha hatua zao za mtoano ili kuweza kuwezesha zinaingizwa timu mbili katika Group C. Lakini Group D zipo timu nchi nne tu, Senegal, Congo, Sudani pamoja na Nigeria. Basi hayo ni makundi ya michuano ya CHAN ambayo inatarajiwa kupigwa katika mwezi wa 8 mwaka 2025. Hii michuano ya 2024 lakini inapigwa 2025 mwezi wa 8. Nini kimesababisha michuano hii kupelekwa mbele? Basi ni maandalizi madogo ya nchi wenyeji, nchi tatu wenyeji kutokuwa hayaridhishi ya kuridhisha viongozi wa shirikisho la mpira miguu Afrika CAF. Basi wameweza kupeleka mbele kwa sababu wanaona bado viwanja havijakamilika vizuri, lakini pia miundombinu ya nje ya uwanja hayajakamilika vizuri. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho wamepeleka mbele, basi timu za taifa timu nchi ambazo zinaandaa michuano hii Tanzania, Kenya, Uganda, basi zilizokamilisha mapema na kuweza kuwezesha kipindi ambavyo inakuja michuano hii inatarajia kuanza, basi mambo yanakuwa yakiwa mazuri. Kwa hapa Tanzania nikumbuke pia bado ujenzi wa uwanja kule Arusha pamoja na Dodoma unazidi kuendelea, lakini pia marekebisho ya uwanja Benjamin Mkapa bado hayajakamilika kwa kiasi kile. Kwa hiyo ni wakati sahihi waweza kupewa, ni muda mrefu kidogo wa kuweza kuwezesha maeneo kama hayo yanafanyika vyema sana kuweza kufanyika marekebisho, lakini pia kuwezesha michuano hii inashiriki katika ukanda huu Afrika Mashariki. Kwa leo mimi sina la ziada, basi usahau kusubscribe, kulike na comment YouTube account yako ili kuweza kuwezesha akaunti yetu kuweza kupata wafuasi wengi, lakini pia kuwezesha kuweza kupata wafuatiliaji ambao wanaokuwa watu wa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem ambazo tunazituma kule mjini YouTube. Bye bye, tukutane wakati mwingine.